Bunge la Seneti kwa mara ya saba linakutana kesho kujaribu kukitegua kitendawili cha mfumo wa ugavi wa shilingi bilioni 316 zilizotengewa serikali za kaunti katika mwaka wa fedha 2020/21. Mikakati ya mchana kutwa imeshuhudiwa huku maseneta wanaounga mkono au kupinga pendekezo la mfumo wa ugavi lililowasilishwa na kamati ya fedha wakiviziana, kila upande ukijaribu kusawazisha hesabu zake. Hata hivyo, magavana wanashinikiza kupokezwa shilingi bilioni 29 zinazoshikiliwa na hazina ya kitaifa kuwawezesha kushughulikia matumizi ya dharura.
Maseneta wanarejea bungeni hapo kesho kujaribu kwa mara ya saba kutatua mgogoro wa ugavi wa kitita cha shilingi bilioni 316.5 kilichotengewa magatuzi. Mfumo wa kuamua kiwango cha fedha kwa kila kaunti umesalia kaa la moto, huku kila mwamba ngoma akivutia kwake. Kikao maalum kilichoandaliwa na waziri wa hazina ya kitaifa Ukur Yatani kwa njia ya mtandao na kuhudhuriwa na uongozi wa seneti na baraza la magavana ulibaini zipo changamoto chungu nzima katika kaunti, huku kucheleweshwa kwa mgao kukiathiri utoaji huduma, magavana wakishinikiza hazina ya kitaifa kuzipa kaunti shilingi bilioni 29 zilizosalia katika mwaka wa kifedha wa 2019 2020 ulio katika mwishoni mwa mwezi Juni kuwawezesha kulipa mishahara na kushughulikia mahitaji mengine ya dharura. Aidha, kikao cha leo kilikosa kuafikiana iwapo kaunti zitapokezwa nusu ya fedha zilizogatuliwa kwa kutumia mahesabu ya kitita kilichotengewa magatuzi mwaka uliopita, huku seneti ikisubiriwa kukitegua kitendawili cha mfumo wa ugavi. Wizara ya Hazina ya Kitaifa ikiomba muda wa majuma 2 kusaka ushauri wa kisheria kutoka kwa mwanasheria mkuu kuhusiana na utekelezaji wa sheria ya usimamizi wa fedha za umma PFM.
And last year, if you recall, the court pronounced itself on this matter, that if there is no County Allocation of Revenue Act, counties can access 50% of the previous year allocation. So there's no vacuum in law.
Haya yanajiri huku misimamo pinzani ikisalia mkesha wa kikao cha seneti, viongozi kutoka maeneo kame wakidai mfumo uliopendekezwa na kamati ya fedha inayoongozwa na seneta wa Kirinyaga Charles Kibiru unawakandamiza.
Wazee wetu zamani walikuwa wanasema tuachane na Kenya, na vile sasa inakuwa ama vile tunaona tutawachana na Kenya sisi, tutarudi vile wazee walikuwa wamesema NFD, Northern part of Kenya will be free from Kenya. We will leave Kenyans to Kenyans.
Kama wanataka kujua namba yetu, waende wafanye hesabu. Tunataka watu waende wahesabiwe physically sasa, one by one, mahali wako.
Mfumo huo iwapo utaidhinishwa na seneti utapunguza mgao wa kaunti 16 na kuongeza donge la kaunti 28. Kaunti zilizo na idadi kubwa ya watu zitafaidi. Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja amependekeza mfumo wa kamati ya fedha upigwe msasa ili kiwango cha fedha ambacho kila kaunti ilipokea mwaka uliopita wa kifedha kisipunguke na mfumo mpya utumike tu kugawa nyongeza yoyote kwa magatuzi. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.